Toka nje, katafute malaya ambaye anaweza akamaliza haja zako. Lakini kwa mimi sijisikii, na sio leo tu, yaani wiki nzima hii sijisikii kufanya chochote na wewe.
Kuna haja gani basi ya kwenda kutafuta malaya? Hii hali inaonekana itakuwa inaendelea kila siku. Kwa nini nisioe mke mwingine ukawa una mke mwenza?
Naomba tusiharibiane mudi siku ya leo, sawa? Sijakwambia uniolee mke wa pili kwa sababu sitaki mke wenza. Nimekwambia toka katafute malaya, umalize shida zako urudi. Alafu kingine usisahau kutumia kinga.
Sawa, nitafanya kama ulivyoagiza, ila siku ukiwa una hamu wewe, alafu mimi nikiwa sina hamu, basi tutakuwa tunaenda mwendo huu.
Mwenyezi Mungu ameumba wanawake wengi kuliko wanaume, na amefanya hivyo akiwa na maana yake. Amefanya hivyo ili sisi wanawake tusaidizane baadhi ya majukumu kama haya. Kwa hiyo sio mbaya wewe kutoka kwenda kutafuta malaya ili akuridhishe, ili na yeye aweze kupata fursa ya kupata pesa. Maana hata hao malaya wenyewe wanawategemea nyewe wanaume. Kwa hiyo nenda katafute malaya, mimi sijisikii.
Wewe chokola kishua, yaani mpaka sasa hivi hujaenda shule.
Mama, lakini mimi nishakwambia sitaki kwenda shule.
Hivi wewe mtoto unanichukulia mimi mtoto mwenzio? Nimekwambia hivi, toka hapo sasa hivi nenda shule. Ushachelewa saa hizi saa 2.
Ah, mimi nishakwambia mama, mimi sitaki kwenda shule. Kwanza sioni faida ya shule.
Hujui faida ya kwenda shule. Sasa leo utaijua. Naomba toka nenda shule. Nitakufumua, nitakufumua vibaya we mtoto. Tena toka, unanijua vizuri. Fika tu unanielewa. Mashetani yangu yakipanda hapa nitaenda kufia jela. Toka.
Aya, naenda. Sijakabutuana bure.
Umekuwa eh?
Ona maisha yalivyokuwa magumu, natafuta paka nachanganyikiwa.
Lete umalaya wa utotoni. Ndazimu.
Hapa nilipo mimi na mtoto, sijui wapi mimi nitampeleka. Sina la, sina furaha.
Nimekwambia hela yangu toto.
Naomba niachie.
Mimi kila siku nakwambia hela yangu alafu unataka kuniibia.
Niachie.
Kila siku nakwambia hela yangu alafu unataka kuniibia.
Niachie. Niachie.
Kwa nini?
Naomba niachie. Unaniua.
We dada, nini vipi? Ya?
Namdai hela yangu.
Sasa kama unamdai hela yako ndio umnyonge mwenzio kama hivyo? Yaani unamkaba kabisa, anapoteza pumzi, anapoteza kila kitu hapa. Je, ukimuua hiyo pesa yako ina thamani gani ya uhai wake huyo?
Namdai hela yangu na miezi mitatu. Kila nikimdai mimi ananiletea dharau. Ndio maana hapa namuonyesha, maana hela yangu mimi inaniuma.
Ni sawa unamdai, lakini solution sio kuja kumkaba. Unamkabaje hapa kichochoroni? Alafu ukimuua, hujui kama wewe ndio utapata shida. Wewe ndio utapata shida. Utapelekwa polisi, baada ya polisi utaenda mahakamani, ukitoka mahakamani unapelekwa gerezani. Na ukipeleka gerezani unaenda kupoteza kila kitu. Yaani unaenda kupoteza mifumo yote ya maisha yako. Sasa leo hii unataka kwenda kujinyima uhuru wa maisha yako kwa sababu ya hela ndogo kabisa. Haya, unamdai shilingi ngapi? Dada anakudai shilingi ngapi?
Ni kweli ananidai 15,000 kakaangu. Mimi ni mfanyabiashara, lakini sisi alikuja kutuvurugia biashara zetu na kututia hasara. Yaani kakaangu, kiukweli kwa sasa sina pesa ya kumpatia.
Sasa si unaona mwenzako ana matatizo na alishakwambia kama ana matatizo. Sasa kwa nini usimuelewe? Kwani wewe sio binadamu? Huwezi kupatwa na matatizo? Alafu nyinyi ni wanawake, mnatakiwa mpendane. Inakuwaje mpendani nyinyi wanawake? Wewe ulitakiwa umsaidie huyu akiwa na matatizo, yeye akusaidie ukiwa na matatizo. Sasa leo hii nyinyi wenyewe mnapigana, nyinyi wenyewe mnaumizana. Nani ambaye anaweza kumtetea mwenzake?
Bro, hapa sisikii chochote mbele ya hela yangu.
Sasa mimi nikuombe jambo moja. Kwenye 15,000 msamee shilingi 5,000. Alafu mimi 10,000 nitamlipia.
Sawa.
Umeona hii pesa? Hii pesa amenipa mke wangu. Na hii pesa amenipa kwa sababu niende nikatafute malaya ili niweze kukidhi haja zangu, kwa sababu yeye amechoka sana, hawezi kuniridhisha. Na ndio maana amenipa hii pesa ambayo mimi siijui hii pesa ameitoa wapi mke wangu. Lakini hii pesa haina thamani juu ya utu wa huyu. Kwa hiyo hii pesa ichukue, nimemlipia, naomba usimsumbue tena huyu dada.
Salama yako umelipiwa shilingi 10,000. Mheshimu sana bro.
Vice versa, vice versa,
Asante sana.
Sawa, pole sana.
vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice. Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice. Vice versa, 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 vice. Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice.
Kadogo, kadogo, kadogo.
Vice versa, vice versa, vice versa. Vice versa, vice versa.
Sitaki mimi naogopa.
Unaogopa nini bwana?
Mena, kuna shida gani? Mbona unagombana na babako?
Madam, eti baba alikuwa anataka nifanye naye mapenzi.
Ufanye naye mapenzi?
Ndio.
Eti mume wangu, umemtamani mfanye kazi?
Mke wangu.
Na sio leo tu. Yaani kila siku huwa ananisumbua hivyo hivyo. Yaani toka nimefika hapa. Hiyo ndo tabia yake.
Hivi unafahamu wewe ni nani humu ndani?
Fanya kazi.
Sasa kama unafahamu wewe ni mfanyakazi wa humu ndani, kwa nini unataka kukataa majukumu yako?
Hey, madam.
Sio madam. Jukumu la kumsaidia mume wangu akiwa na shida yoyote ile ni ya kwako wewe dada wa kazi humu ndani. Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 19 tu.
Eti nina miaka 19 tu. Unajiona mtoto mwenyewe, si ndio? Nisikize nikwambie Mena, wewe ni mtu mzima hapo ulipo. Baba yako akiwa anataka kitu chochote humu ndani, ni jukumu lako kumsaidia.
Yaani mimi nihangaike na kazi, nikutafutie wewe hela, ule kila kitu, na bado pia nirudi nimechoka, mume wangu akiwa anakuhitaji wewe unamkatalia kwa sababu zipi?
Mimi naogopa, mimi siwezi. Mimi naogopa.
Hebu nisikilize binti. Sitaki habari za kuogopa. Naomba ukamsaidia mume wangu ndani. Fanya haraka. Kampe babako unga.
Mimi sitaki.
Hebu twende bwana. Hiki ni chumba changu mimi na hicho ni kitanda changu mimi. Kwa ondoa shaka kabisa. Kuna mtu yoyote wa kukuzuia wala kupokea pingamizi lolote lile. Nafikiri unanielewa. Sasa mume wangu, mimi natoka. Nirudi mara moja tu hapa. Kuna hela nilisahau hapa. Afu nina matumizi nayo. Hivyo naenda. Ila leo sitarudi nyumbani.
Usijali. Kwa kuwa umeniachia furaha yangu ya moyo, wewe ndio shaka.
Mena, nakuachia mume wangu huyu. Hakikisha ameridhika. Fanya chochote unachokijua wewe, hariziki. Na wewe. So malize nguvu zote hapo.
Usinichukulie poa, kwani unanionaje? Siwezi kumaliza nguo.
Basi sawa.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice.
We kaka. We kaka.
Vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice.
Samahani kaka, naitwa Kifagio.
Mimi naitwa Mbwela.
Hivi ni kwa nini umeamua kunisaidia?
Sasa dada yangu, ni vitu vya kawaida kwa binadamu kusaidiana. Si umemwona yule dada alikuwa na hasira sana, na ilifika hatua mpaka alikuwa anataka kukuua. Kwa hiyo ili kumshusha hasira zake lazima alipwe. Ndio maana nimechukua ile pesa nikamlipa yeye. Kwa hiyo wala usijali dada yangu. Sawa?
Sura yako sio ngeni sana kwenye macho yangu.
Ya, ni kweli mimi ni mwenyeji wa huu mtaa. Kwani na wewe ni mwenyeji wa huu mtaa?
Mimi ni mfanyabiashara sehemu tofauti tofauti. Ulisema ile pesa alikupatia mke wako kwa ajili ya kwenda kutafuta mwanamke wa kuridhisha.
Ndiyo, ile pesa nilipewa na mke wangu kabisa wa ndoa, na ameniambia nende nikatafute mwanamke ili aweze kuniridhisha kwa sababu yeye amechoka. Na kiukweli ile pesa toka ananipa ilikuwa kama inanisuta nafsi yangu, kwa sababu sijui ile pesa ameitoa wapi na kwa nini anakataa kuniridhisha mimi, kwa sababu usiku wa jana hakulala nyumbani kwangu.
Basi na mimi nilikuwa naomba nikusaidie kwa sababu ile pesa ulitoa kwa ajili ya kunilipia mimi na ile pesa ulipewa kwa ajili ya kwenda kutafuta mwanamke wa kuridhisha. Ningeomba nishike hiyo nafasi.
Nimeitoa ile pesa kwa moyo mmoja na nimeitoa ile pesa kwa ajili ya kuishusha hasira ya yule dada ili asikudhuru wewe, na wala sikutaka kulipwa hicho ambacho unachotaka wewe kunilipa, kwa sababu kama ningekuwa nakitaka hicho ningemwambia nakupa hii pesa alafu wewe twende tukalipizane kutokana na ile pesa, lakini sikuhitaji hilo. Sijui umenielewa dadangu. Kwa hiyo nimekusaidia kwa moyo mmoja, yani wala sihitaji malipo.
Vice versa, vice versa, vice versa.
Ingia. Ingia ndani. Ingia ndani katika mazingira yako nishakwambia, ingia ndani.
Jamani, kwani kuna nini?
Ya sister, tulia hivyo hivyo bora uone. Na ushe hivyo hivyo usione. Kutokana mdogo wako anaitazation kibao. Afu ushamzingatia maisha yangu, yani mazingira kibao ushamzingatia yani. Si unajua sasa. Afu dakika za mwisho nakutana na mwamba anapiga nini afu anachukulia poa tu mdogo wako yani.
Cha ugwadu,
Abe dada.
Kuna nini?
Hamna kitu dada.
Unaona mwanangu?
Yeah.
Nakumbuka tumepata wapi hapa mazingira?
Mimi naikumbuka hiyo tulipoipata mwanangu.
Unakumbuka ile ya mchumba uje 50,000 maisha ya kweli ya.
Naipata hiyo nguo tumenunua 50,000 pale mbele.
Ile tupolikwala.
Mimi si nilikwambia mwanangu watoto wa kike zesheni tu sio kuwafuatilia sana. Sasa unaona zesheni zake hizi.
Sikia sasa. Hapa bado simu yangu. Nataka simu yangu.
Simu?
Ndio.
Yaani ile pale simu. Simu niliweka bondi.
Nini? Simu yangu umeweka bondi?
Dada alikuwa anaumwa, afu sasa nikawa sina pesa ya kumsaidia. Kwa hiyo nikaiweka bondi ili nipate hela kumsaidia dada.
Hizo dharau sema anazoleta mwanangu, hizo dharau.
Yaani mtu anavyokustendia na kila kitu na kustendia ni kila kitu, ni maisha yako na simu yangu umeweka bondi. Oya sikia. Sikia. Nakupa siku hizi mbili, nataka simu yangu. Na simu yangu nisipoipata kila siku nataka shilingi 2000 na ndani ya miezi 6.
Sio bado mdogo wangu. Kuna nini?
Hamna kitu dada.
Mbona unanificha? Walikuja kukunyang'anya nini?
Walikuja kuchukua vitu vyao.
Pole. Usichukue vitu vya watu kwa ajili yangu. Watakuwa wanakudhalilisha kila siku.
Sawa, nimekuelewa dada.
Nyie mnavuta bange?
Ona tuuliza kama nani?
Wazazi wenu wanatoa hela ili msome, nyie mnakuja kuvuta bange huko.
Haya. Hivi wewe unatuuliza wewe kama nani? Yaani watu si nini yani? Wa, kwani wewe nani mwanetu? Unamjua?
Mimi ni mtu mwema kwenu na sipendi mfanye mambo ya kipumbavu.
Wewe, shekubakwa. Nakuuliza shekubakwa.
Mnibake? Mimi sio panzi na mwezi kunibaka. Hakuna mtu yote kati yenu anaweza kunibaka. Maana nyinyi mnakaa hapo mnavuta bangi, hamtaki kwenda shule. Nyanyukeni afu nendeni shule.
Dogo, onekana kuna kitu unajiamini sana. Wewe unajiamini nini hapa? Aliyakuwa sisi ni wanaume wawili, wewe ni mwanamke peke yako. Unajiamini nini? Kutoka utaka.
Walikuwa wanafanya nini?
Walikuwa wanavuta bangi na mwenzake. Nimewakataza, wanataka kunibaka.
Wewe mimi sijavuta bangi.
Yaani wewe hapa ndo shule umekaa unakuja kuvuta bangi, alafu unakuja kuchukua bangi yenyewe unakuja kuvuta na huku umeiacha, yani umetoka nayo magetoni, si ndio? Sasa wewe elekeza nyumbani.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa. Vice versa, vice, vice versa, vice.
Sasa mdogo wangu, tabia gani uliyoifanya? Yaani unaondoka kwenye shughuli kule unakimbia unamwacha mkeo. Yaani mimi mpaka naanza kufanya jukumu la kumbeba kumleta hapa. Kinae kingwa nango.
Yaani wewe unaongea tu. Alafu kitu kingine ambacho ukijui, ubwabwa kwenye shughuli ni mtamu. Alafu mimi ndo bwana harusi mwenyewe. Kwa nini nikose ubwabwa? Na hii mimi niliona tu kuanzia pale wako nilivyokuwa naona na luka luka nikajua tu hii wameshajenga, wana roho za chuki, roho za korosho. Mimi nikaona hawa moja kwa moja wametupeleka Mtwara roho za korosho. Kwa nini wanakuwa hivyo? Na hivi unavyoongea wewe unaangalia tu hapa karibu, mimi nimeangalia mbele.
Huyu hata hivyo kama wale wameweza kuninyima ubwabwa, hata huyu atakuwa na roho ya hivyo. Shangaa mimi ndani mnanyimwa ubwabwa na nitanyimwa na vingine ambavyo mimi nimeoa kwa sababu ya vingine, nanyimwa na vyenyewe. Haya, isitoshe si wengine tuna ndugu zetu kutoka mikoani. Mtu katoka Tabora, babangu anakuja ananuka tumbaku, atakaa humu ndani unadhani? Si watamtimua? Mimi vyote hivi niviona, naona mbali. Wewe saizi unaweza kusema ah, jamaa kama mpuuzi analalamikia ubwabwa. Wewe hujui tu. Mimi naangalia mbele, miaka ya mbele, tumezaa watoto wakawa wachoyo, itakuwaje sasa? Bora kabisa mimi nigailishe nilivyoona, bora nigailishe ni mradi sisi tukazaa watoto wakawa watoto wengi wachoyo, bora tugailishe tu kabisa. Ungeongea nini sasa? Mimi naniuma.
Ila haye nao nyanda oyomba kamayo. Abanike ba mjini aba makoeno.
Ah, lakini sawa, lakini lolo lazima iume kwa sababu aise tuli wanaume afu nagaiwa kichaile wake techilewa ucheleke to kutomu mwana wewe chelewa no afu nagaiwa uchele. Mambo kiaga ino.
Nyie mbona mnachanganyia lugha? Mje mnanichanganyia lugha, mnakuwa mnani confuse. I'm not you understand you.
Sasa wewe naye shemeji, hiyo confusing stand ndo nini sasa?
Lugha hiyo. Tunaongea vilugha leo.
Sasa wewe huelewi kipi? Haya, mimi unadhani nimeelewa kukosa mchele? Mwenyewe inaniuma kukosa wali. Watu tumeshapiga hesabu. Tunapoenda kwenye shughuli yoyote ile iwe ya kwangu ya mtu mwingine, nimeshapiga hesabu namna gani ninapoenda kula chakula, afu nakosa mimi. Inakuwaje sasa? Ingekuwa wewe ungefurahia. Haya, mimi unaona upande wangu, wewe ungefurahia? Jambo la mwenzio mlichukua liweke kwako. Alafu hapa mnanipigia pigia kelele. Naona kama mnanipigia tu kelele kama basikeli ya kunolea visu. Nini nini? Unabwatuka tu kama chupi haina plastiki. Mimi sipendi maswala ya nani kwenye swala la kula.
Mume wangu, wewe si unanipenda?
Eh, nakupenda ndio maana nikaja kuoa.
Basi wasamehe wazazi wangu wa kunyima chakula, ila usijali, mimi nitakupikia chakula kizuri.
Utanipikia chakula kama cha shughulini?
Ndio, nitakupikia kama cha shughulini. Utakula kisha utakula tena.
Unasema nitakula kweli, nitakula tena kweli?
Eh, utakula kisha utakula tena.
Usisahau kumwekea na manazi.
Wewe brother, unaweza kaondoka hapa. Si umeshasikia kabisa ameshaisha hapa. Napikiwa nakula afu nakula tena. Nataka uone nini ninavyokula tena. Ondoka bwana.
Aona mara wewe kusuluhisha ile jambo naonekana tena maana. Sawa, karibu.
Ah, wewe nenda bwana. Na tena sasa uondoke kabisa, uende kabisa mkoani. Sija hapo kwa unaniharibia bajeti ya chakula hapo, unakuja kuja hapa. Sitaki kukuona hapa. Kwenda kabisa huko bwana. Si akatuharibia bajeti ya chakula. Hawa nakula, hawa wanakula hatari huyu. Huyu alikuwaga mdogo, alikuwa anamaliza sina hamu ya chakula peke yake. Mdogo mimi nilikuwa
Vice versa. Vice versa. Vice versa. Vice versa. Vice versa. Vice versa.